Swala la kukandwa tumbo na maji ya moto kwa mama ambaye amekwisha kujifungua ni swala ambalo linafanyika huko mtaani kwa baadhi ya jamii fulani fulani. Je, madaktari tunaruhusu? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Swala la kukandwa kwa mama ambaye amekwisha kujifungua ni massage ya tumbo au kukandwa tumboni mara baada ya kuweza kujifungua ni jambo ambalo huwa linafanyika, na mara nyingi huwa wanaulizwa maswali kwamba jambo hili ni sahihi kiafya kuweza kumkanda mama ambaye ametoka kujifungua hivi karibuni. Nilikuwa naongea na baadhi ya kina mama ambao wamekwisha kujifungua kwamba je, wamekandwa na maji ya moto mara baada ya kuweza kujifungua. Kuna baadhi ambao walikuwa wamekandwa, lakini kuna baadhi ambao walikuwa hawajakandwa na maji ya moto. Kwa hiyo kuna baadhi ambao unakuta bibi yake au mama mzazi ameweza kumkanda kwa maji ya moto mara baada ya kuweza kujifungua. Wale wanaosema kwamba wanafanyiwa massage na haya maji ya moto ni kwamba anakuwepo mtu ambaye anaweza kumfanyia massage huyu mama ambaye amekwisha kujifungua, na huwa wanatumia maji ya moto sana. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kaleta madhara ya kuweza kuungua. Unakuta mama ameungua sehemu za tumbo alizokuwa anakanda, kwa sababu unakuta yule mama ambaye anakanda au yule ndugu yake anayekanda huwa wanatumia labda kitambaa au taulo ambayo anaichova kwenye maji ya moto, anaikausha, afu mwisho wa siku anamkanda kwenye tumbo. Hii inaweza kuwa na madhara makubwa, wakati mwingine inapelekea kuungua kwa yule ambaye anamkanda, yule mama ambaye amekwisha kujifungua. Lakini vile vile mama ambaye amekwisha kujifungua ambaye anakandwa anaweza kuungua pia, kwa sababu maji wanayotumia ni maji ya moto sana. Kwa hiyo umeonekana kwamba hamna faida au hamna utofauti. Wao wenyewe akina mama ambao nimeweza kuzungumza nao wanaonyesha uthibitisho kwa wale ambao mimba labda unakuta ya kwanza alikandwa, mimba ya pili hajakandwa, ameona hamna tofauti yoyote. Na wale ambao unakuta mimba labda ya kwanza hakukandwa, mimba ya pili amekandwa, hamna utofauti wowote na hakuna faida yoyote. Ni practice ambayo inafanyika, labda inawezekana ina faida, lakini ningependa kuona comment yako hapo chini uniambie kwamba je, umeona faida za kukandwa na maji ya moto mara baada ya kuweza kujifungua? Na wakasema kwamba kuna faida na wengine wakasema kwamba hamna tofauti. Lakini wengi wamekuwa wakisema kwamba huwa wanakandwa kwa maana kwamba kunakuwa na faida mbalimbali za kuweza kukandwa mara baada ya kuweza kujifungua na maji ya moto. Kwa hiyo unakuta labda mama yake au bibi yake amekuja amemkanda na maji ya moto. Na wengi wao wanaanza kukandwa unakuta siku ya tano tokea ajifungue. Hapa nazungumzia kwa wale ambao wamejifungua kawaida, ukiachana na wale waliojifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo unakuta mama huyu amekandwa, na wanasema kwamba wanapokandwa kuna faida mbalimbali. Faida mojawapo ni kwamba ule mji wa uzazi unarudi vizuri, kwa maana kwamba unapona haraka, lakini vile vile wanapunguza zile damu kuweza kutoka na yale maumivu ya tumbo. Unajua kwamba mama kisha kujifungua huwa wanapata maumivu makali sana. Wengi wanasema maumivu hayo yanaitwa chango, lakini wakina mama huwa wanapata maumivu ya hapa na pale kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanatokea mara baada ya kuweza kujifungua. Kwa wanasema kwamba wakikandwa na haya maji ya moto, basi mwisho wa siku wanapunguza maumivu haya ya tumbo. Lakini vile vile kuna wengine wamesema kwamba akikandwa na mwisho wa siku mgongoni, kuzunguka kiuno au eneo lote la tumboni na kiuno, mwisho wa siku anajisikia vizuri na anakuwa comfortable, na wakati mwingine inampelekea yeye kuwa ana mood nzuri, kwa maana kwamba inampunguzia yule msongo wa mawazo, na mama huyu anatengeneza maziwa ya kutosha, mwisho wa siku anamnyonyesha mtoto wake, anashiba vizuri na anakuwa na afya njema. Vile vile wengine wamesema kwamba wakikandwa wanawahi kupona, yaani unakuta baada ya kuchukua labda wiki mbili au wiki tatu mpaka kuja kupona, basi anaweza akachukua siku chache tu akapona vizuri na ule uchafu kakata mapema. Je, ni kweli? Sasa kisayansi ni kwamba hakuna uhalisia hayo mambo. Mama ambaye anaweza kakandwa kwa maji ya moto na mama ambaye hajakandwa na maji ya moto hakuna utofauti. Na wakati mwingine kukandwa na maji ya moto wakati mwingine inaweza kaleta changamoto kwa baadhi ya kina mama ambao wameweza kujifungua. Unapomkanda mama ambaye ametoka kujifungua na maji ya moto, wakati mwingine inaweza kaleta hitilafu na ikapelekea mama kutokwa na damu nyingi. Na ndio maana huwa hatushauri mama ambaye amejifungua endapo anatoka damu nyingi kuweza kukandwa na maji ya moto. Inaweza kaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo mama anatakiwa kuwahi hospitali endapo kama ulikuwa unakandwa ukaanza kuona damu zimeanza kutoka nyingi kuliko kawaida. Kwa hiyo jambo hili linafanyika, lakini halina ukweli wa kisayansi kuhusiana na kwamba je, mama huyu akikandwa ndio ambayo itapunguza uwezekano wa kupona, mji wake wa uzazi kuweza kurudi kwenye hali yake na via vya uzazi kuweza kupona kwa haraka. Kwa hiyo swala la kupona kwa via vya uzazi huwa linachukua muda toka umejifungua mpaka wiki 6 au siku 42 au ni mwezi mmoja na wiki 2. Hii ni kiasilia kabisa, Mungu ameumba hivyo. Ukishajifungua basi mji wa uzazi utaanza kupungua taratibu, lakini vile vile njia ya uzazi ukeni kutaanza kurudi vizuri, na yale mabadiliko yote yanaisha mpaka ndani ya wiki 6 yanakuwa yameisha. Ndipo hapo unaweza kaendelea na shughuli zako za tendo la ndoa na shughuli nyingine. Lakini wakati mwingine inaweza kuchukua muda mrefu kulingana na mama mmoja na mwingine, na kuna baadhi wao wanapata changamoto mara baada ya kuweza kujifungua, unakuta anapata changamoto kutoka mkojo, unakuta anacheka kidogo, mkojo unatoka. Hii inaweza ikatokea, na mwisho wa siku unahitaji ushauri wa daktari, atakusaidia, na kuna mazoezi ambayo yanafanyika yanaitwa Kegel exercise ambayo unaweza kuyafanya. Vile vile kuna changamoto nyingine ambazo zinaweza zikatokea, kwa mfano kuto kufurahia kushiriki tendo la ndoa ni kitu cha kawaida ambacho kinatokea, lakini baada ya muda ile hali inaweza kurudi vizuri kabisa. Na mwisho wa siku kama umeanza kufanya tendo la ndoa mara baada ya wiki 6 au siku 42, basi ni vyema kuhakikisha kwamba unatumia uzazi wa mpango, hususan kwa wewe ambaye haunyonyeshi vizuri. Na kwa yule ambaye hata kama unanyonyesha vizuri, basi ndani ya miezi 3 tokea uweze kujifungua ni vyema kuweza kutumia uzazi wa mpango. Na kwa wale ambao wamejifungua kwa upasuaji, hapa nazungumzia wale ambao wamefanyiwa cesarean section, wale wanatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza wakafanyia masaji wanavyodai wao kwamba kuanzia wiki 3 kwenda mbele tokea ujifungue, kama hujapata shida yoyote ya kidonda. Lakini ushauri wa kidaktari ni kwamba hakuna faida ya kufanyia masaji, badala yake kunaweza kuwa kuna madhara makubwa ya kukandwa, kwa sababu wao wanaokandwa si wataalamu, inaweza ikapelekea changamoto. Kama umeweza kupata mtu ambaye anaweza kufanyia massage tumboni ambaye ni mtaalamu, unaweza ukaendelea naye, lakini kama si mtaalamu, ni mtu tu anatumia uzoefu wake wa kizamani, basi inaweza kaleta changamoto mara baada ya wewe kuweza kujifungua. Massage nyingine ambazo zinaweza zikafanyika kwa ajili labda unapata maumivu na nini na umeshajifungua umekaa muda mrefu, labda unapata maumivu ya kiuno, unaweza ukafanyia massage ukakandwa na maji ya moto. Ni kitu ambacho cha kawaida kinafanyika kwa baadhi ya jamii na inaweza kawa na faida, lakini kukandwa na maji ya moto ili kwa ajili ya kupunguza mji wa uzazi uweze kupungua au kuhakikisha kwamba unapona haraka si kweli. Kama nilivyosema mara kwanza, unakuta labda mama huyu ilikuwa ni mimba ya kwanza, alijifungua vizuri tu kawaida, lakini mwisho wa siku alipokuja kukandwa akawa anajisikia vizuri, lakini alipopata mimba ya pili hakuweza kukandwa na maji ya moto, lakini bado akajisikia hali ile ile katika kipindi kile kile kwamba yuko vizuri na tumbo lake limerudi vizuri bila kuwa na shida yoyote. Pona kwa mji wa uzazi ni kiasilia na via vya uzazi. Mabadiliko yote ya homoni huwa yanachukua muda mrefu, mwezi mmoja na wiki mbili na zaidi wakati mwingine, ili kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Wao wenyewe akina mama ambao nimeweza kuzungumza nao wanaonyesha uthibitisho kwa wale ambao mimba labda unakuta ya kwanza alikandwa, mimba ya pili hajakandwa, ameona hamna tofauti yoyote. Na wale ambao unakuta mimba labda ya kwanza hakukandwa, mimba ya pili amekandwa, hamna tofauti yoyote na hakuna faida yoyote. Ni practice ambayo inafanyika, labda inawezekana ina faida, lakini ningependa kuona comment yako hapo chini uniambie kwamba je, umeona faida za kukandwa na maji ya moto mara baada ya kuweza kujifungua? Na wakasema kwamba kuna faida na wengine wakasema kwamba hamna tofauti. Lakini wengi wamekuwa wakisema kwamba huwa wanakandwa kwa maana kwamba kunakuwa na faida mbalimbali za kuweza kukandwa mara baada ya kuweza kujifungua na maji ya moto. Kwa hiyo unakuta labda mama yake au bibi yake amekuja amemkanda na maji ya moto. Na wengi wao wanaanza kukandwa unakuta siku ya 5 tokea ajifungue. Hapa nazungumzia kwa wale ambao wamejifungua kawaida, ukiachana na wale waliojifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo unakuta mama huyu amekandwa, na wanasema kwamba wanapokandwa kuna faida mbalimbali. Faida mojawapo ni kwamba ule mji wa uzazi unarudi vizuri, kwa maana kwamba unapona haraka, lakini vile vile wanawahi kupona. Yaani unakuta baada ya kuchukua labda wiki 2 au wiki 3 mpaka kuja kupona, basi anaweza akachukua siku chache tu akapona vizuri na ule uchafu kakata mapema. Je, ni kweli? Sasa kisayansi ni kwamba hakuna uhalisia hayo mambo. Mama ambaye anaweza kakandwa kwa maji ya moto na mama ambaye hajakandwa na maji ya moto hakuna utofauti. Na wakati mwingine kukandwa na maji ya moto wakati mwingine inaweza kaleta changamoto kwa baadhi ya kina mama ambao wameweza kujifungua. Unapomkanda mama ambaye ametoka kujifungua na maji ya moto, wakati mwingine inaweza kaleta hitilafu na ikapelekea mama kutokwa na damu nyingi. Na ndio maana huwa hatushauri mama ambaye amejifungua endapo anatoka damu nyingi kuweza kukandwa na maji ya moto. Inaweza kaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo mama anatakiwa kuwahi hospitali endapo kama ulikuwa unakandwa ukaanza kuona damu zimeanza kutoka nyingi. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba vyakula gani wanatakiwa kuweza kutumia mara baada ya kuweza kujifungua. Unakuta umejifungua labda kwa upasuaji au umejifungua kawaida. Je, vyakula gani ambavyo unaweza ukavitumia vikakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unaondokana na zile adha za kuwa na choo kigumu, kuwa na changamoto mbalimbali, kukosa maziwa katika kipindi chako ambacho umeshajifungua na unanyonyesha. Vile vile changamoto za labda ulijifungua kwa upasuaji, kidonda kutokupona kwa wakati. Vyakula gani ambavyo unaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba unapona vizuri, unapata maziwa ya kutosha na upate changamoto za kupata choo kigumu au tumbo kuweza kujaa gesi. Unaweza click suggestion hapo ukasikiza video hiyo. Karibu sana. Ukiwa na swali utauliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule.